Sikia watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watu wa Maleta Songea, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa mbele za Mungu kwa kutupa nafasi ya uhai na uzima, lakini pia kutujalia kuwepo hapa kwenu Songea, eneo hili la Makwaya hapa Maleta. Bwana asifiwe sana. Nimefarijika sana kuwakuta watu wa Mungu hapa. Bwana asifiwe. Lakini nimebarikiwa sana na mapokezi yenu. Mungu awabariki. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Sikujua kama watu wa Maleta ni wakarimu kwa kiwango hiki. Haleluya. Mmenishangaza, mmenishangaza, mmeniacha mdomo wazi. Haleluya. Nimewapenda bure watu wa Maleta. Mungu awabariki sana. Lakini nisema neno haya, nina furaha kubwa kwamba sasa niko mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma ndiko mahali ambako nimezaliwa. Mimi ni mtu wa Songea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nimezaliwa mkoa huu, ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni dada zangu, baba zangu, wadogo zangu, kaka zangu. Haleluya. Kwa hiyo kimsingi nimerudi nyumbani kuzungumza na ndugu zangu. Haleluya. Ndani ya siku hizi tatu, leo, kesho na kesho kutwa, nitakuwa katika mkoa huu wa Ruvuma na mambo makubwa Mungu atayafanya katika mkoa huu. Ishara na maajabu zitatendeka. Waliofungwa watafunguliwa. Waliokuwa na mateso ya muda mrefu Yesu atawaacha huru. Haleluya. Nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize mtu wa Mungu. Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa. Amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao. Ikiwa kuna mtu ni mateka kwenye mji huu, kwenye mkoa huu wa Ruvuma, umateka utamuisha ndani ya siku hizi tatu. Walioshikiliwa na mateso, magonjwa, laana, umasikini, waliokisili, Mungu ninayemtumikia atawaweka huru ndani ya siku hizi tatu. Niko hapa na timu yangu, niko na makamu askofu, niko na mkurugenzi wa habari maelezo, nipo na director Irene, tutawapa nafasi baadaye watawasalimia. Bwana asifiwe sana. Tumetoka Iringa jana, tumesafiri tukalala Njombe, na leo asubuhi tumetoka Njombe tumekuja hapa na tumefika Songea mapema saa 3 asubuhi, na ninyi watu wa Maleta tumewafikia saa 6 mchana huu. Imekuwa ni baraka kubwa sana. Na kimsingi ziara hii kwenye mikoa ya Nyanda za Juu Kusini inaanza leo hapa Maleta Makwaya, mkoa wa Ruvuma. Haleluya. Tuko ndani ya Nyanda za Juu Kusini, kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa wiki mbili, zaidi ya siku 13 tutakuwa katika mikoa hii ya mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na watu wa mkoa wa Ruvuma ndio waliopata neema ya kupata upako wa Alfa. Sema upako wa Alfa. Wiki mbili zilizopita tumemaliza ziara katika mikoa katika nyanda, katika kanda tatu tofauti, kanda ya Pwani, lakini pia kanda ya Kaskazini, baadaye kanda ya Kati. Tumetembea zaidi ya mikoa 10 na wilaya 6 tofauti nchini, tukienda kutembelea makanisa yetu, tukifungua watu, tukiwaacha watu huru waliofungwa. Na huko kote katika kanda zote tatu miujiza mikubwa imetendeka, watu wamefunguliwa, watu wamepokea miujiza yao, wasiokuwa na watoto Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu. Haleluya, haleluya. Wenye magonjwa sugu waliachwa huru, wenye uvimbe uliondoka, wenye matatizo mbalimbali Mungu aliwafungua.
Sasa tupo mkoani Ruvuma. Mapepo, majini, waganga, wachawi wakae chonjo, tutawaweka chini katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amina. Wangapi wamenielewa nilichokisema? Hizi zilikuwa ni salamu, tutaendelea kuzungumza na ninyi baada tu ya kuingia katika nyumba ya Mungu mchana huu wa leo. Haleluya. Ninawapenda, tunaweza kupungiana mikono namna ile tafadhali. Bado mikono sijaona. Sijaona mikono juu. Watu wa Ruvuma mpo? Sikia. Watu wa Ruvuma mpo? Ruvuma mpo? Sasa nisikize, nataka nimalize kwa kusema hivi. Nikisema Bible Church, sema Mount of Change. Hallelujah. Bible Church. Bible Church. Bible Church. Nikisema Mount of Change, sema Bible Church. Sema amen. Mount of Change. Mount of Change. Bible Church. Mount of Change. Unajua maana yake nini? Bible Church maana yake ni kanisa la Biblia la kimataifa, mlima wa mabadiliko. Sema amina kanisa. Sasa tukiwa hapa lazima ubadilishwe. Sema lazima ubadilishwe. Lazima ugeuzwe. Lazima uwe mtu mpya. Sema nitakuwa mtu mpya katika siku hizi zote. Katika jina la Yesu. Amen. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, Mungu akubariki sana. Asante kwa mapokezi mazuri pamoja na mama. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Mungu awabariki viongozi wote, wazee wa kanisa, mashemasi. Yesu awabariki sana. Asanteni sana.